Nchini chini ya mwavuli wa NCCK tawi la Nairobi limeibua wasiwasi kwamba Kenya ipo hatarini ya kuporomoka kutokana na uongozi mbaya unaokandamiza wananchi. Viongozi wa kidini wamesema kwamba mzigo wa deni la taifa na gharama ya juu ya maisha sasa umefikia hatua ya kutisha zaidi na wanataka hatua za haraka kuchukuliwa. Caro Wangari ana kina cha taarifa hii.
Baada ya kongamano la siku tatu, baraza la makanisa nchini likiongozwa na mwenyekiti Alphonse Kanga linamtaka mkaguzi wa hesabu za umma kufanya ukaguzi wa kina wa deni la taifa na kuweka ripoti hiyo wazi kwa wananchi.
Okoa Uchumi, tunataka receipt. Tupate receipt, who took the loan, ilitumua lini na nani aliweka stamp. From there we'll know what to do with our loans.
Economic problem facing our country, the borrowing public debt, which currently stands at Kenya shillings 12.6 trillion.
Hata hivyo, baraza hilo pia linataka kuchunguzwa kwa kina fedha zinazokatwa kutoka kwenye mishahara ya Wakenya kufadhili miradi ya nyumba za bei nafuu, wakidai mradi huu umegeuzwa kuwa biashara ya vigogo serikalini.
We call upon the Auditor General to undertake a thorough independent audit of the Affordable Housing Levy.
Aidha, viongozi hao wamepinga vikali pendekezo la sheria inayolinda wabunge dhidi ya kutimuliwa na wapiga kura kabla ya muhula kukamilika, wakisema inavunja misingi ya uwajibikaji, huku wakifichua ukweli kuhusu ongezeko la ulaghai wa binadamu nchini, wakidai kuwa wahusika wakuu wa mtandao huo wanajulikana serikalini.
Why is the government killing industries and businesses in Kenya so as to impoverish the people, then set them to slavery? Let us all join in demanding that the government officials who are benefiting from this slave trade to be held to account.
And the Senate are the frontline facilitators of the injustice and deconstruction of our nation by being used by the executive to pass unjust laws. Let all Kenyans
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.